Fitnatul ilm, fitna ya elimu. Elimu ni fitna, naam, elimu ni fitna, tena ni fitna kubwa. Na kwa elimu hiyo ima utakuwa katika a'la faradisi aljinan, ima elimu itakupelekea uwe daraja za juu za pepo kwa kuitumikia, kwa kuifanyia kazi, kile unachokijua unakifanyia kazi na unafikisha kwa wengine. Ama elimu kama hiyo itakuwa ni fitna, itakupelekea katika kuwa wa kwanza kuchomwa katika moto. Na tulieleza katika khutba tulizungumzia riya kuwa watu watatu watakaoadhibiwa wa kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmoja wao ni alim, ni mtu msomi. Kwa nini anaadhibiwa wa kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu alisoma ili ambiwe ni msomi, alisoma ili asifiwe, ili watu wamnyoshe vidole, fulani ni hivi, fulani ni vile. Naam, kwa hivyo elimu hiyo ima itakuwa ni fitna, ukawa na ghururi nayo, ukawa unajiona, unawaangalia wengine kwa jicho la dharau, fulani jahil, hana jualo, hanifiki mimi bana, mimi nimesoma. Ukawa na ghururi, ukawa na kibri, ikakupelekea pabaya, ukawa ni wa kwanza kuchomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa hivyo ilmu hiyo ima itakuinua daraja za juu za peponi, ama utakuwa ni wa kwanza kuwa kuni katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika fitna za elimu ni mtu kujiona yeye amefika na kuona wengine wote ni wajinga, bali akafika daraja akawa anawatia katika kufru, akafika daraja akawa anawatia katika shirk wenzake kwa sababu wametofautiana na yeye. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma, asema yoyote atakayemwambia ndugu yake kafir, basi itakuwa imeenda kwa mmoja wao, yani itakwenda kwa yule. Kama ni kafir ni kafir kweli, kama si kafir inadunda inarudi kwako, utakuwa kafir wewe uliomtuhumu. Vipi Muislamu unakuwa mwepesi wa kutoa neno kama hilo? Vipi Muislamu unakuwa mwepesi kuita ndugu zako washirikina kwa sababu ya masala ya kielimu ambayo kwamba yana ikhtilafu ndani yake? Anakuja bwana kwa al-Imam Muhammad Al-Ghazali, shekhe la mashekhe zetu, anakuja anamuuliza, ya Imam, ma hukmu tariki swala, nini hukumu ya mwenye kuacha swala? Yoyote akiulizwa kati yetu sahihi hukumu ya mwenye kuacha swala atakimbia kusema nini? Kafiri, sio? Sababu tupenda kutia watu katika kufuru sisi. Anaulizwa nini hukumu ya mwenye kuacha swala? Angalia jawabu linalotoka al-Imam Muhammad Al-Ghazali, anamwambia hukumu yake ni umshike mkono uingie naye msikitini. Hukumu yake ni ufanyaje? Umshike mkono uingie naye msikitini. Awacha swala muingize msikitini, aende kaswali, arudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Unadhani ukimfuata ukimwambia kafiri wewe huswali, unadhani ndio umemvutia kwa Mungu? Unadhani ndio unamregesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio unazidi kumweka mbali, ndio anazidi kukuchukia. Mregeshe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma na hikma.